Kocha bado hana timu, anahitaji muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi. Sio kauli ya kwangu, ni kauli ambayo ilitolewa na mmoja wa wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado basi ingia kwenye orodha na uungane na wengine ambao watakuwa wanafikiwa taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa mwana familia wa Voice Kitaa TV na ripoti na taarifa mbalimbali basi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Jukumu langu ni moja tu, kuweza kukupasha na kukujuza, kukufahamisha pia ripoti mbalimbali ambazo umeendelea kuzipokea ama zimeendelea kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Young Africans, timu ya wananchi ambayo iko sasa hivi inacheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020 baada ya kumaliza vibarua kwenye michezo ya kimataifa, naizungumzia CAF Champions League ambako iliweza kutolewa, lakini imepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye kombe la shirikisho. Kikosi cha Yanga ambacho mpaka sasa hivi tayari kimeshakwisha kucheza michezo mitatu ya ligi kuu, huku wakiambulia kuweza kupata alama 4 kwenye michezo mitatu. Maana yake ni kwamba wametoa sare mchezo mmoja na wameshinda mchezo mmoja huku wakipoteza mchezo mmoja. Kwa uwiano sio mbaya sana, lakini ni matokeo ambayo wameweza kuyapata kwenye michezo hiyo mitatu. Mashabiki wana kiu ya kuweza kuona timu yao ikiweza kufanya makamuzi ama ikiweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo hiyo ambayo itakuwa ikishiriki. Imemaliza kibarua na Coastal Union ambako waweza kuwafanya kuondoka na alama 3 baada ya goli la Abdulaziz Makame ambalo liliwapa ushindi timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans. Sasa kwenye ratiba kama zitakwenda sawa, nafikiri mchezo ambao utafuata wa Yanga watasafiri mpaka pale jijini Mbeya. Kama ratiba itakwenda hivyo ama kama itakwenda ndivyo sivyo, basi nitakujuza ama nitakupa taarifa nyingine ambayo itakuwa imeweza kunifikia. Lakini ni mchezo ambao ulihairishwa baada ya Yanga ilipokuwa ikijiandaa kusafiri kuelekea pale nchini Zambia, ndipo bodi ya ligi ikasema kwamba mchezo huo utapangwa tarehe ama siku nyingine. Sasa bado haijatolewa, na kama itatolewa basi itakuja nikufahamishe hapa. Joto limeendelea kuwa kubwa sana kwa mashabiki, na hii ni baada ya timu hiyo kuto kufanya vizuri kwenye baadhi tu ya michezo kadhaa, na lawama nyingi zimekuwa zikienda moja kwa moja kwa kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera, na kusema kwamba wanahitaji matokeo ya ushindi, huku yeye akisema ndiye anayefahamu kwamba nani acheze na nani asicheze. Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa sasa anaonekana anaanza kurejea taratibu kwenye kikosi cha kwanza na huenda akajihakikishia namba kwenye timu hiyo, anasema kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera anahitaji muda kwenye kikosi ambacho anacho kwa sasa. Anasema kwamba Yanga bado haina kikosi, kwa hiyo inahitajika muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi, na ukizingatia wachezaji wengi ambao wameingia ama wapo kwenye kikosi hicho, wengi wao ni wapya, ndo wamekuwa wakicheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wachezaji watajituma, lakini pia mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wawe na subira, kwa sababu mambo mazuri siku zote yamekuwa hayahitaji haraka, na anaahidi ama ameahidi kwamba wao pia hawatowaangusha, watahakikisha kwamba wanajituma kwa ajili ya kuweza kuiletea timu mafanikio na kuweza kuifanya timu hiyo iweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo subira ama kusubiria ndo jambo la muhimu, lakini pia mashabiki na wapenzi wa timu hiyo waendelee kuisapoti timu yao, ndo ombi kubwa ambalo wana Young Africans wanalihitaji kutoka kwenu mashabiki. Kwa hiyo endeleeni kujitokeza pia kwa wingi kuweza kufuatilia michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikicheza. Raha zinakuja hapo mbele, ama raha zitakuja muda sio mrefu. Sasa Yanga itajikita mpaka nafasi ya 10 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwenye msimu huu 2019-2020 baada ya michezo ama baada ya mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union. Una maoni nafahamu kwenye hili ama kwenye kile ambacho umekisikia, basi usisite, ni ruksa kuweza kuyaandika, lakini ukiwa unazingatia kanuni na sheria za mitandao ya kijamii. Ungana na wengine wengi ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo basi utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wetu, ila hakikisha unaweza kushare taarifa hizi ama kuweza kumkaribisha pia rafiki yako ama ndugu yako wa karibu. Basi kuwa na wakati mwema.